Namanya Peter, nasoma Arusha Girls High School, natokea mkoa wa Kagera. Najisikia furaha sana kuona ushindi huu umekuja kwetu. Kilimo ni kitu ambacho Tanzania au nchi zetu na dunia nzima wanategemea sana kilimo, na tulivyokuwa tukiangalia ndugu zetu wengi, hata sisi wenyewe tuna depend sana au tunategemea sana kwenye vitu vinavyozalishwa kutoka katika kilimo, na watu wengi wanatumia hizo pesticide au madawa ya kuua wadudu, na wakitumia hayo madawa tunajua yanasababisha magonjwa mbalimbali ambayo sometimes yanawakuta watu wetu wa karibu kama vile kansa ambayo imekuwa ni tatizo kubwa kwa jamii yetu. Kwa tulivyoangalia hivyo tukawaza ni namna gani tunaweza tukatatua tatizo hilo, ndio maana tukaja na kitu kinaitwa S-Vapra. S-Vapra ni kifaa ambacho sisi tumekigundua, tumeweka harufu fulani ambayo inavuta wadudu na wadudu wanaingia katika hicho kifaa na kukutana na kitu tunakiita toxic oil, ambayo hayo mafuta ni mafuta ambayo yanaweza kuua au wadudu. Baada ya mtu aspray katika farm yake au katika garden yake, anatumia hicho kifaa ambacho tunaweza tukasema kwamba inaweza hata likawa ni pambo la shamba lako, lakini hicho kifaa kinavuta wadudu ambao wanaweza kuaffect mimea.
Kulikuwepo na shule tano ambazo zilikuwa involved katika hii program. Shule ya kwanza ilikuwa ni Iruboru Sekondari, na shule ya pili ilikuwa ni Bishop Dunning Sekondari, na shule ya tatu ilikuwa ni Arusha Secondary School, na shule ya nne ilikuwa ni Arusha Girls Secondary School, na shule ya tano ilikuwa ni Edmund Rice. Shule hizi zote hizi zimejumuisha shule za private na shule za serikali. Kwa mantiki hiyo sasa, hawa wanafunzi katika kila shule walikuwa ni watano ambao walikuwa wana idea zao zote, ambao hizo idea zao zilikuwa ziko zina involve business mentors, zina involve mwalimu na do physics part kwa upande wa Arusha Technical College. Sasa na mwisho wa siku mshindi amepatikana. Tumepata mshindi kutoka Arusha Girls Secondary School. Wameibuka kidedea, wamepata zawadi yao, lakini hawa wanafunzi sasa tunategemea kwamba ile wazo ambalo walikuwa nalo leo, ambalo sasa linalenga kwenda kutatua matatizo kwenye jamii, litakuwa ni endelevu.
Kinachofuata baada ya hapa, washindi hawa tunawapatia ofa ya kupata internship kwa muda wa wiki 6 katika kampuni itakayoendana na biashara na innovation iliyofanyika.